Ni Mungu wetu, ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme wote, hakuna kama wewe. Ni nani? Ni nani Bwana? Jehova Shalom. Hakuna mwingine kama wewe. Mfalme mwema.
Mwenye uweza, Mungu uliyetukuka, Mungu uliyetukuka, Mungu uliye mkuu sana, Mungu mwenye enzi, tunarudisha enzi, tunarudisha heshima, tunarudisha adhama, heshima zina wewe Mungu tunayekuabudu, wewe peke yako wa kuabudiwa, wewe peke yako wa kuabudiwa, wewe peke yako wa kuabudiwa, wewe peke yako wa kushukuriwa, wewe peke yako wa kushukuriwa. Asubuhi ya leo hatuna Mungu mwingine zaidi yako, hatuna Mungu mwingine zaidi yako, wewe peke yako. Asubuhi ya leo tumejikusanya mbele zako Bwana, tumejidhabihu mbele zako Bwana asubuhi ya leo, ee Mungu wetu, ili upate kutukaribia, ili upate kusema na mioyo yetu. Ni nani kama wewe Mungu? Ni nani kama wewe Mungu? Hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe peke yako mwenye nguvu zote, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako unayetenda mambo ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, lakini kwako Mungu yanawezekana. Ninakushukuru ee Jehova, ninakubariki Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru maana hakika umewapa neema, umewapa afya, umewapa uzima, wameweza kusogea nyumbani mwako. Mungu asante, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako anaposimama sasa. Mungu, ninarudisha heshima kwako, ninarudisha utukufu wote kwako Bwana. Roho Mtakatifu akawe juu yake sasa, akinena nasi, kwa sababu Roho Mtakatifu anatujua asubuhi ya leo, anatujua vyema asubuhi ya leo, anatujua vyema asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza, tunakushangilia, tunakubariki wewe ambao umestahili, umestahili Bwana, ee Mwokozi, umestahili ee Mwokozi, umestahili ee Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asanteni waimbaji, Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambaye ametupa neema tena, siku ya kumaliza semina yetu. Na siku ya leo nilikuambia kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa ametuacha siku mbili hizi, lakini siku ya leo anamaliza semina pamoja na sisi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa sababu neema hii imetokea tena kwetu katika siku ya leo. Hebu tumpigie kwanza Bwana makofi kabla hatujaanza. Tumpigie Yesu. Mtoto wa Mungu umeokolewa na Bwana kwa neema kubwa sana. Naposema mshangilie Bwana Yesu makofi. Siku zote nakwambia usishangilie wewe, wala usimshangilie shangazi yako, wala Mheshimiwa Samia, mshangilie Bwana Yesu, Bwana mabwana. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu. Basi wakati tumesimama hivyo hivyo, tutawakaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Mtinege Hakimu Kaminyonge. Leo hajaja hapa atunyonge, amekuja hapa tuweke sawa kwa neno la uzima, neno linalookoa, neno linalokomboa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kanifurahisha kweli kweli, leo kanifurahisha mimi, bila shaka na nyinyi atawafurahisha. Amekuja na mwanangu, ni neema isiyo kuja naye ili apate kutubariki. Sasa akija mimi sijui anakuja kwa staili gani, na huyo mpenzi wake sijui anakuja kwa staili gani. Mimi nitamkaribisha au nitawakaribisha wote hapa. Karibuni sana watumishi wa Mungu, na tupige makofi kwa Bwana Yesu sasa wanapokuja, wala tusiwapigie wao.
Baba, tunakushukuru. Wewe ni mwema.
Unatupenda, umetuleta nyumbani mwako, unalo neno kutoka kwako, uko ushuhuda kutoka kwako, uko uponyaji kutoka kwako, uko uzima kutoka kwako e Bwana, iko neema kutoka kwako e Bwana. Tukiangalia mashariki, magharibi, kusini, mbele na nyuma, kulia, kushoto, e Bwana, wema wako umetuzunguka. Hatuna mwingine zaidi yako wewe e Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, nami nakurudishia wewe sifa na utukufu. Uweza ni wako e Bwana, nguvu ni zako e Bwana. Sante kwa kuwa Bwana, jeshi lako la malaika liko hapa, mkono wako wenye nguvu uko hapa, mamlaka yako iko hapa e Bwana. Roho wako Mtakatifu na nguvu zake yuko hapa. Utukufu wako Bwana uko hapa, umetuzingira mtakatifu e Bwana. Twende wapi e Bwana? Tuko hapa Bwana, tunakungoja wewe. Wale wakungojao Bwana wewe watapata nguvu mpya e Bwana. Sante kwa nguvu mpya Bwana ambayo Mungu umeiachilia, unaendelea kuiachilia, utaendelea kuiachilia Bwana. Sisi watoto wako tuko hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi tafadhali. Ndio washindi Yesu, wapige makofi mengi kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante sana. Nakuomba ukae kwa jina la Yesu. Asante sana. Ninamshukuru Mungu kwa majira na wakati kama huu ambao ametupa. Baba na mama, ninashukuru tena kwa nafasi hii na kibali hiki ambacho nimepata kuja mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lakini ninashukuru Mungu leo nimepata nafasi na kibali cha kuja na mke wangu Veronica. Kwa hiyo ninashukuru sana. Mimi nimekuwa mwenyeji siku ngapi ngapi vile, na yeye nimeona mema pia awe mwenyeji kwa sehemu na awe ni sehemu ya familia hii, afahamu wapi nilikuwa na wapi nitaendelea kuja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Basi kabla sijaendelea, naomba awasalimie kwa jina la Bwana Yesu. Amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa neema na kibali alichotupatia kufika mahali hapa. Mimi jina langu naitwa Veronica Mtinege, nawapenda.
Unajua yeye ana maneno mengi kama mimi. Haleluya. Asante, Mungu akubariki sana. Kakae. Asante sana. Amina. Basi baada ya kusema hayo, ninafikiri nisiwe na maneno mengi sana ya kuongea ili niweze kutumia muda wangu vizuri ambao Mungu amenipa kwa kile ambacho amekiwekeza ndani ya moyo wangu. Kwa wale ambao ni wageni ambao hawakuweko Jumatatu, hawakuweko Jumanne, hawakuweko Jumatano, hawakuweko Alhamisi, hawakuweko Ijumaa, hawakuweko jana Jumamosi, ambao ni wageni kabisa wiki hii kufika hapa leo. Naomba nikutambulishe kwa ajili yao. Naitwa Mchungaji Mtinege Hakimu Kaminyoge. Tuna watoto wawili. Naona leo wameng'ang'ana sana waje, lakini hawajapata kibali cha kuja. Lakini wakati mwingine mama tutawaleta na wajukuu watakuja. Kama mama amekuja, basi na wajukuu nao watakuja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Basi baada ya kusema hayo sasa, naomba niende moja kwa moja kwenye kile ambacho Mungu amenipa niweze kukiongea kwa muda mfupi ambao ametupatia kwa majira na wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu, Jumanne, Jumatano tulikuwa tunaongelea ujumbe wenye kichwa kinachosema maombi ya zamu ya usiku Maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne katika kanisa la leo. Maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne katika kanisa la leo. Kwenye ibada ya leo pia tutaendelea na ujumbe wetu huo wa maombi ya zamu ya usiku wa tatu na wa nne katika kanisa la leo. Kusudi kubwa la ujumbe huu ni kujenga kiu, njaa na kiu ndani yako ya maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne katika maisha yako. Tulianza ujumbe wetu kwa namna hii. Kwa wale ambao hawakuwepo, ili nipate kwenda nao vizuri kipengele ambacho nitaendelea nacho siku ya leo. Tuliongelea mambo matatu ama manne yasiyopungua. Jambo la kwanza tulisema hivi: Mungu anajibu maombi ya namna yoyote yanayoombwa sawasawa na mapenzi yake. Kwa ni jambo la msingi ambalo tulizungumzia. Jambo la pili tulizungumza kwamba Mungu anajibu maombi kwa majira na wakati wowote yanayoombwa sawasawa na mapenzi yake. Jambo la tatu tulisema kwamba Mungu anajibu maombi ya watu wake ambao wako kwenye mkao wa namna yoyote wanapomwomba, imradi tu wanaomba katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la nne tulisema hivi: mahali popote na eneo lolote ambalo mtu anaomba Mungu, Mungu anaweza kumjibu, ili mradi tu ameumimina moyo wake kwa Bwana na anaomba maombi hayo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Baada ya hapo tukazungumza mambo machache. Tukaongea juu ya wakati unaofaa katika maombi kwenye maisha yetu sisi wa Kristo. Tulikuja kuangalia kwamba nyakati zote katika maombi zinafaa, ni halali. Ni halali, lakini sio nyakati zote zinafaa. Naomba nirudie. Tulikuja kuona kwamba nyakati zote na majira yote, mkao wa namna yoyote ile unafaa kuomba, imradi tu unaomba kwa majira na wakati na katika mapenzi ya Mungu. Lakini si majira, si wakati, si mahali, si mkao wa namna yoyote unaofaa wala unaojenga ili ulete matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona watu walioomba wakati wa alfajiri na mapema, Bwana aliwajibu. Na tuliona watu walioomba wakati wa mchana, Bwana aliwajibu. Tuliona watu walioomba wakati wa jioni, Bwana aliwajibu. Tuliona watu walioomba wakati wa usiku, Bwana pia aliwajibu. Na tuliona watu walioomba wakati wa sasa, maana saa ya wokovu ni sasa, Bwana aliwajibu. Na tuliona pia watu ambao wanaomba wakati wote, Bwana pia anawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno moja zuri kwa kila anayeomba, aombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hilo ndio jambo la muhimu sana kwa kila mmoja. Baada ya kutoka hapo, tulikuja kwenye lengo letu kuu la semina hii ya ujumbe ambao tumekuwa tukiendelea nao, wenye kichwa kinachosema maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne katika kanisa la leo. Tukaja tukachanganua aina tano za usiku, migawanyo mitano ya usiku. Tukagundua kwamba kalenda ya Kiyahudi imegawanya usiku kwa namna nne, na namna ya tatu ni ya nyongeza kulingana na mapitio ya mwalimu. Aina ya kwanza tulisema ni usiku wa zamu ya kwanza.
Na usiku wa zamu ya kwanza tulisema unaanza kuanzia saa 12 mpaka saa 3 usiku. Usiku wa zamu ya pili unaanza saa 3 mpaka saa 6 usiku. Na usiku wa zamu ya tatu tukasema kwamba unaanza kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 usiku. Usiku wa zamu ya nne tukaona kwamba unaanza kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 12 ya alfajiri. Usiku wa zamu ya tatu kwa Kiswahili au kwa Swahili jina lingine tunaita usiku wa manane. Usiku wa zamu ya usiku wa zamu ya usiku wa tatu. Usiku wa zamu ya tatu Waswahili wanaita usiku wa manane, yaani kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Lakini kuanzia saa 9 mpaka saa 12 wengi wanaita alfajiri, wengi wanaita alfajiri. Na aina ya tano tulizungumzia usiku wa zamu zote, kwamba kuna watu wanaweza kuomba usiku wa zamu zote, lakini pili, kuna watu wanaweza kulala usiku wa zamu zote. Pointi ya msingi ambayo tuliizungumzia ni kwamba Mungu amegawanya siku. Siku moja ina masaa 24. Wakati wa mchana una masaa 12. Wakati wa usiku una masaa 12 vile vile. Kanuni ya mafanikio katika maisha ya mwanadamu inakwenda kwa tunda la kiasi. Tukasema hivi, ingawa wakati wa mchana ni wakati wa kufanya kazi, mtu yeyote anayeweza kufanya kazi masaa 12 pasipo kupumzika atakufa kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajanielewa. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie yanakuelewa haya anayosema. Okay, amesema yanamuelewa vizuri, si ndivyo? Narudia. Tumewekewa kufanya kazi masaa mangapi? 12. Mtu yoyote anayefanya kazi masaa 12 pasipo kupumzika, mfumo wa asili wa mwili unagoma, atakufa kabla ya wakati wake. Kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati wa kupumzika. Hilo ni jambo la kwanza la kunoti. Jambo la pili, wakati wa usiku Mungu ameweka wa kupumzika, lakini katika masaa ya kupumzika kuna masaa ya kazi. Mtu yoyote anayepumzika bila kufanya kazi anakufa kabla ya wakati wake. Mwangalie mtu anayekula sana, alafu afanye mazoezi yoyote, afanye kazi yoyote, tutaanza kumbeba na vile vya kusukumia vile vya hospitalini vile, wheelchair vile, tutaanza kumsukuma kwa sababu mwili wake unakakamaa, anakuwa hana uwezo, anaweza kawa bonge sana. Mtoto wangu wa kwanza anasema, mimi baba sitaki kuwa bonge nyanya. Sitaki kuwa bonge nyanya mimi. Unaona, nataka kuwa bonge nyanya. Tunaelewana jamani? Hebu mgeukie mwenzako. Mgeukie mwenzako, mgeukie. Mwambie unataka kuwa bonge nyanya kwenye maisha ya kiroho? Bila shaka hakuna anayetaka, si ndio jamani? Hata mimi sitaki. Haleluya. Hata mimi sitaki. Sasa katika usiku kuna masaa ya kazi yanaitwa masaa ya kupanda mbegu. Kwa nini? Kwa sababu adui pia kwenye kitabu cha Mathayo Kuna masaa ambayo adui anapanda mbegu zake kwa watu wanapokuwa wamelala. Wakati wa mchana ni wakati wa kuvuna, sio wakati wa kupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuliibuka na andiko letu la Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 22, 23 hapo na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: vitu vyote ni halali, lakini sio vitu vyote vinavyofaa. Haleluya. Alafu anasema mambo yote pia ni halali, lakini sio mambo yote yanayojenga. Na ndio ikawa pointi yetu ya msingi ya kuja na hoja ya maombi ya usiku wa zamu ya tatu na usiku wa zamu ya nne. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote wa kuomba ni halali, ila si wote unaofaa. Wakati wote wa kuomba ni halali, ila sio wote unaoweza kukujenga na ukawa jemedari katika maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna masaa ya kazi ya wanajeshi wote, lakini kuna masaa ya kazi ya makamanda na amiri majeshi wa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ninaamini ni wewe. Haleluya. Naomba unisaidie kuamini. Mimi ninaamini ni wewe. Hebu itikia amina kubwa. Tukaongelea mambo sita, siri na nguvu zilizopo katika maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne. Jambo la kwanza tusema hivi, tunahitaji kuwekeza kwenye muda huo kwa sababu ya kazi nyingi tulizo nazo kama wanadamu. Wakati wa mchana hatuna nafasi ya kutumia muda mrefu kwenye maombi. Shughuli nyingi zinapotubana, hatuwezi kuwa na muda wa kutosha mbele za Mungu. Niliwatolea mfano wa mtu mmoja anaitwa Martin Luther. Katika moja za nukuu zake ameandika hivi: kazi, kazi, kazi. Toka mawio mpaka machweo, kazi, kazi, kazi. Akasema kwa sababu hiyo nitatumia angalau masaa 3 tu kabla ya jua halijawaka katika maombi, katika ushirika na Bwana, ili nipate kuendelea na kazi, kazi, kazi za mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina mashaka kama watu wanaolala usiku wa zamu zote wanaweza wakafanya hivyo. Wangapi huwa wanalala usiku wa zamu zote? Nyosha mkono wako juu. Uwe mwaminifu tu, kwa sababu iko neema leo ya kukuwezesha usilale usiku wa zamu zote. Haleluya. Haleluya. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, je, wewe ni mmoja wapo? Anasemaje? Anasema yeye sio mmoja wapo, si ndivyo? Haleluya. Iko neema leo ya kukuondoa hapo. Nasema iko neema leo ya kukutoa hapo ulipo. Pokea neema ya kutoka mahali hapo ulipo kwa jina la Yesu. Jambo la pili tulisema kwamba ili uwe na maneno ya neema wakati wa mchana, maneno yenye uweza, maneno yenye nguvu, maneno yanayotegemeza watu wanapokusikiliza. Kwa nini? Umejaa neno jema, umejaa uhuisho mpya unapokwenda kwa watu. Mahali penye huzuni unapageuza panakuwa furaha. Mahali penye ugonjwa unapageuza panakuwa uponyaji. Mahali pasipo amani unapageuza panakuwa na amani. Ni maneno yenye neema tu yenye uweza yanayokutoka ndani yako, yenye uwezo wa kubadilisha jambo kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Lakini inategemea namna ambavyo ufalme wa Mungu umejengeka ndani yako. Haleluya.
Jambo la tatu tulizungumza kwamba ni wakati mzuri wa kukabiliana na kushinda roho za mauti. Haleluya! Kila mapando ya Ibilisi yanayopandwa kwenye maisha yetu ni wakati mzuri wa kukabiliana nayo, ni wakati mzuri wa kupambana nayo katika ulimwengu wa roho. Jambo la nne tulisema kwamba Mungu anajidhihirisha na anawapenda watu wanaoamka kabla hakujacha. Na tulizungumza mambo mengi, tukasema moja ya pointi ya msingi katika hili, kuamka kabla hujacha kukutana na Mungu wako ni dalili ya mkono wa mtu mwenye bidii, katika mambo mengi tuliyoongea. Na maandiko matakatifu yanasema hivi, mkono, hebu sema mkono, sema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mkono wa mtu mvivu utalipishwa kodi, yaani utatumikishwa. Haleluya, haleluya. Unajua shetani huwa anafanya makao, anafanya makazi kwenye nyumba za watu wavivu. Mwambie mwenzako, sio mimi, sio mimi, ila ni mtu mwingine mbali na mimi. Haleluya. Okay, jambo lingine tuliloliongelea ilikuwa ni kwamba ni wakati mzuri wa kunyamazisha kazi za Ibilisi. Ni wakati mzuri wa kunyamazisha kazi za Ibilisi. Na jambo la sita la mwisho tulisema hivi, ni wakati mzuri wa kukabiliana na magereza pamoja na vifungo mbalimbali kwenye maisha yetu. Tuliongelea magereza waliokuwa nayo kina Paulo na Sila, tuliongelea gereza waliokuwa nalo Petro. Kanisa lilipoomba kwa bidii ikakesha, Petro akafunguliwa toka gerezani. Lakini pia akina Paulo na Sila walipokuwa wanaomba gerezani, maandiko matakatifu yanasema malango ya gereza. Sema malango ya gereza. Sema vifungu vya gereza. Sema ardhi ya Tanga, maji na bahari ya Tanga, anga la Tanga. Wakati wana Shalom, haleluya, walipoamua kuomba kwa bidii, oh, vikatikisika. Sema vikatikisika, vikatikisika. Maandiko yanasema minyororo ikaachia. Kila minyororo kwenye maisha yako, kila magereza kwenye maisha yako, kila vifungo kwenye maisha yako, kila mkwamo kwenye maisha yako, natangaza kuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo tuna jambo moja tu ambalo Roho Mtakatifu amenipa tulizungumzia. Ni jambo la sita. Tutazungumza kwa upana kidogo kulingana na muda wetu. Maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne ni malimbuko yako ya siku nayo. Kwa hiyo nitazungumza leo kwa muda huu nilio nao, kwa sababu tayari nimeshahubiri semina zote zaidi nilizokuweko. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nizungumzie maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko kwenye maisha yako ya siku unayoiendea. Na andika vizuri. Maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Amina. Kama malimbuko. Fungua kitabu kile cha Warumi. Kitabu cha Warumi 11. Warumi 11. Andika kitabu cha Warumi 11 na mstari wa 16. Warumi 11 na mstari wa 16. Kwa leo tuanzie hapo. Mwambie jirani yako, kwa leo tunaanzia hapa. Maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko ya siku unayoiendea. Malimbuko ya maisha yako ya siku yako unayoiendea. Maandiko matakatifu yanasema tena malimbuko yakiwa matakatifu. Naomba tusome kwa pamoja. Sema tena malimbuko yakiwa matakatifu. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Haleluya. Malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge, shina likiwa takatifu, kadhalika na matawi nayo yanakuwa matakatifu. Waswahili wanasema siku njema inaanza toka asubuhi. Huu ni msemo wa Waswahili. Siku njema inaanza tokea asubuhi. Neno malimbuko sio neno geni kwa kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona na chombo cha leo cha sadaka cha mbao kile kidogo, kuna eneo la malimbuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana pia unafahamu malimbuko kwa sadaka tu ile ya malimbuko. Hauelewi kama kuna maombi ya malimbuko kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa nataka nizungumze juu ya maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko. Hebu sema malimbuko. Sema malimbuko. Sema kadhalika malimbuko yakiwa matakatifu, na donge pia nalo linakuwa takatifu. Tena donge lote. Biblia imesema donge lote. Alafu kasema shina likiwa takatifu. Sema shina likiwa takatifu, kadhalika na matawi pia yanakuwa matakatifu. Naomba unisikilize jambo. Nguvu ya nyumba yoyote, uimara wa nyumba yoyote ni msingi imara wa nyumba. Kadiri unavyotaka nyumba yako iende juu sana, ndio kiwango chako cha kushusha msingi wako, kuchimba mpaka chini sana. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka nyumba ya kawaida kawaida, hata Mtinege anachimba msingi peke yake, wala hakuna shida. Mgeukie mwenzako mwambie hilo halina matata kabisa. Hilo halina matata kabisa. Ukitaka ujenge ghorofa moja, hilo lina matata kidogo. Sema hapo kuna matata kidogo. Ukitaka ujenge ghorofa mbili, sema hapo kuna matata. Ukitaka ujenge ghorofa tatu, sema hapo kuna matata sana. Ukianza kwenda zaidi ya tatu na kwenda juu, kuna matata yasiyopimika. Yes. Yanakuwepo hapo. Kwa nini? Yanatisha na yanaogofya. Hata kazi ya mahali hapa ninaamini wengine inawatisha na inawaogofya. Inatisha na inawaogofya.
Mwambie rafiki yako, mwambie usiogope. Waoga hawaendi mbinguni na wala hawatimizi maono. Ndio, ndivyo ilivyo. Haleluya. Jambo la kwanza, kwa nini maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne ni malimbuko? Kwa sababu maombi ya zamu ya usiku wa tatu au ya nne ni nguvu zako za siku unayoiendea. Haleluya. Andika hilo, ndio nimeanza sasa kwenda. Andika hilo. Ni nguvu zako, ndiyo egemeo lako la siku unayoiendea. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, andika kitabu kile cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 49 na mstari wa 3, alafu Warumi 11 16 hadi 18. Kitabu cha Mwanzo 49:3, Warumi 11 16 hadi 18. Pointi yetu ya msingi nasema hivi, maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko ni nguvu yako ya siku unayoiendea. Maana rehema za Bwana ni mpya kila siku. Haleluya. Maombolezo inasema ni kwa sababu ya rehema na huruma za Bwana hatuangamii. Lakini hizi rehema hatuangamii sio kwa sababu ya jana, ila kwa sababu ni mpya kila siku. Haleluya. Mwanzo 49 mstari wa 3 anasema hivi, Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu. Alafu anaendelea kusema hivi, na malimbuko ya uwezo wangu umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ruben ni mzaliwa wake wa kwanza. Alafu anasema wewe ndiye nguvu zangu. Kwa nini ni nguvu zangu? Anasema una uwezo zaidi, una nguvu zaidi, alafu umewapita watoto wangu wengine wote. Kwa nini? Sababu wewe ni nguvu yangu. Tunapata nguvu katika ulimwengu wa roho kwa maombi. Unajua, ili mchana niweze kufanya kazi yangu vizuri, lazima ninywe chai nzito au supu nzito. Haleluya. Ni ujenge mwili wangu huu hapa. Haujengi kwa matofali, unajengwa kwa chakula cha kimwili. Mwili wa kiroho unajengwa kwa chakula cha kiroho. Kuna vyakula vingi vya kiroho. Moja liko neno la msingi ambayo Mungu ametuma tuwe ni chakula chetu cha kiroho. Lakini jambo la pili la msingi ni maombi yanayotufanya tuwe na nguvu katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Kwenye semina nilisema hivi, nguvu inaweza kuwa kitu chochote kwenye maisha yako. Tunao nishati ya umeme hapa tulipo. Nilisema nikitaka umeme unyoshe suti yangu hii, ninanunua pasi na iconnect kwenye nguvu. Inabadilika, inakuwa kifaa cha kunyoshea nguo. Nikitaka na nini ice cream ya Bakhresa, mwanangu anapenda, tukipita karibu sipendi yule wa Bakhresa atamke maneno sana, sababu akitamka anasema baba, baba, Bakhresa, Bakhresa, Bakhresa. Yaani maana utoe pesa alafu yeye apate. Na mimi muda huo sasa mfuko haujakaa vizuri.
Kwa hiyo unajitahidi unakwenda naye haraka haraka, asisikilize yote Bakhresa yule Bakhresa. Haleluya. Haleluya. Ukitaka ile unanunua jokofu, wanaita nafikiri Kiswahili sanifu. Jokofu ili uweke humo ndani upate ice cream. Haleluya. Ukitaka umeme ukupe sauti nzito nzuri, unanunua maiki kama hii, inakupa sauti nzuri inayosikika. Ukitaka umeme ukupe sauti, unanunua simu kama hii, alafu inakupa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Maombi unayoomba yanakusaidia kwa kitu chochote kwenye maisha yako kukabiliana nayo, kulingana na mahitaji uliyonayo kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema tuombe neema ya kutusaidia kwenye mahitaji yetu, kwa sababu yako mahitaji ambayo sisi hatuyajui, lakini iko neema ya Mungu inayotusaidia kutuwezesha kupita ama kupata mahitaji hayo ambayo tuna haja nayo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi 11:16 hadi 18 inasema hivi: wewe tawi usijisifu, tawi usijisifu. Kwa lugha nyepesi hapa maanake tunazungumzia hivi, tawi ni mchana wetu, alafu usiku ndio shina letu. Wewe tawi usijisifu, hauna lolote kama msingi, kama shina likiharibiwa, na wewe mchana unaweza ukapeperushwa na kitu chochote. Ukivuma mashariki unaweza ukaenda, magharibi, kusini, kaskazini unaweza ukaenda. Kwa nini? Wewe si chochote. Nguvu yako tawi ni shina. Shina la msingi la mtu wa Mungu ni ushirika wake na Mungu wake. Mtu yeyote ambaye amekosa msingi, amekosa shina kwenye maisha yake, hawezi kukabiliana na changamoto za kutwa nzima kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati fulani nilikuwa Dar es Salaam. Hebu sema Dar es Salaam. Akaja mtoto wa dada yangu akaniuliza swali. Akaniambia, "Uncle," nikasema naam. Akasema, hivi Mungu na Roho Mtakatifu yupo wa muhimu? Mtoto wa miaka 5 6. Hakuna cha theology hapo wala nini wala kusema na define theology hakuna hapo. Ilinichanganya akili. Maana nilikuwa sina namna gani niweze kumpa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako ungemjibu nini? Haleluya. Sasa unajua kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kwenye mahitaji yetu. Hiyo ndio neema ya kutusaidia katika mahitaji yetu. Ni muhimu sana kuomba neema ya Mungu kila unapokwenda. Yaani kabla jua halijawaka, mwambie Mungu nipe neema ya kunisaidia kwenye mahitaji yangu. Niliduaa kwa muda wa dakika moja, sielewi cha kufanya. Anasubiri majibu, amekaa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu inasema maombi ya kama ya na maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko ni nguvu zetu, na nguvu inaweza ikawa chochote ili ilete majibu. Nashukuru Mungu aliyenitoa kwenye kimasomaso. Nikamwambia ghafla, nikasikia ndani Roho Mtakatifu ananisemesha, mwambie ashike pua yako. Mwambie shika pua yako. Akashika pua. Nikasema shika na mdomo wako, akashika na mdomo wako. Nikasema mdomo wako na pua yako kipi cha muhimu? Akasema mdomo wako, si una, kwa sababu tunakula. Mnanielewa vizuri? Mdomo ni wa muhimu kwa sababu unatumika kula. Haleluya. Sasa okay, nikamwambia vizuri, nikamwambia shika mdomo wako, akashika. Nikamsemesha neno, akataka.
Anijibu kwa mdomo. Nikasema, "Ah, usifungue mdomo nijibu, maana mdomo ni wa muhimu." Akasema, "Hapana, pua ni ya muhimu." Nikasema, "Shika pua yako." Akashika pua. Aliposhika pua akaanza kushindwa kupumua, akaachia pua. Nikasema, "Sasa nini cha muhimu kati ya pua na mdomo?" Akasema, "Hapo vyote ni vya muhimu." Akasema, "Vyote ni vya muhimu." Nikasema, "Vile vile Mungu na Roho Mtakatifu vyote ni vya muhimu hapo." Akasema, "Ah." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua nataka niseme nini? Kuna mambo ambayo tunakutana nayo mchana kutwa kwa sababu tumekosa misingi yetu ya alfajiri. Roho zetu hizi tusipokuwa na mioyo mikuu, mioyo mikuu inajengwa kwa ushirika na Mungu. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Nimekuwa kiongozi kwenye umri wangu mdogo kutoka nikiwa shule ya msingi mpaka sasa. Nimekumbana na vitu vingi, vingine vinanizidi mpaka umri wangu wakati mwingine. Nimewahi fanya kazi na kiongozi mmoja. Alikuwa kiongozi wangu na mimi nilikuwa katibu. Kama katibu nilipotaka kutoa matangazo, kuna tangazo moja nililitoa. Wakati nalitoa, ninakumbuka yule kiongozi wangu alikuja akanidakua mbele za watu, akaniambia, "Nani aliyekuambia tangazo?" Unahitaji moyo mkuu. Sababu bila hivyo mnaweza mkatoana meno bila ganzi mbele ya watu. Sawa sawa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua waliokuwa wanatazama walinihurumia, lakini mimi nilishinda jaribu. Nilishinda jaribu. Na yule kiongozi alitegemea baada ya hapo mimi sitakuwa na uhusiano naye kuhusu kitu chochote. Lakini nikamwona, unajua mtu mzima kuomba msamaha, mtu mzima na staili yake ya kuomba msamaha. Akakuta mimi sina habari, tukaendelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Nguvu ya kukusaidia kwenye mahitaji yako. Unapopatikana na changamoto ambazo kwa akili za kawaida huwezi kuzitatua, ni Mungu peke yake. Na Mungu anataka tumwalike. Unapomwalika anahusika na maisha yako. Ni kazi hiyo ya ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho hauwezi kuingilia maisha yako bila hiari yako. Ni ulimwengu wa giza tu wenye uwezo wa kuingilia maisha yako bila hiari yako. Ulimwengu wa nuru ni ulimwengu wa hiari. Usingekuwa wa hiari, manake Mungu angeamuru watu wote waokoke na wangeokoka. Unanielewa kanisa la Bwana? Haleluya. Mwambie mwenzako yanakuelewa hayo kweli? Amesema yanamuelewa vizuri, si ndivyo? Jambo la pili, maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko yanakufanya ufanye mambo yako ya siku kwa ufanisi zaidi ya kiwango ambacho wengine wanafanya. Yanakufanya ufanye mambo yako kwa ufanisi zaidi ya kiwango ambacho wengine wanafanya. Unawazidi wote. Yanakufanya ufanye kazi zaidi kwa ufanisi kuliko wengine. Kwa nini? Mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Mbali na dunia hii imejaa muovu sana, imejaa mambo mengi sana. Mkono wa Bwana unakuwa juu yako, na mkono wa Bwana unapokuwa juu yako unakwenda kwa kasi zaidi ya wengine wanavyokwenda. Maandiko matakatifu yanasema hivi, Eliya akaenda kwa kasi zaidi ya Ahabu, akamzidi na akamtangulia. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Bwana mkuu ulikuwa juu ya Eliya. Neema ya Bwana ilikuwa juu ya Eliya. Akapiga mbio kwa mwendo kasi wa kutosha, akamzidi Ahabu. Ni mapenzi ya Mungu tuwe vichwa popote tunapokuwepo. Ni mapenzi ya Mungu tuwe mbele mahali popote tunapokuwepo. Lakini Hatuwezi kupenya kwenye dunia hii kama tutakataa madhabahu ya maombi kwenye maisha yetu. We can never. Hatuwezi. Hatuwezi kuzunguka, hatuwezi kupita. Ndio maana Biblia inasema hivi, ombeni ili msiingie majaribuni. Kuna tabu za maisha, kuna tabu za maisha, kuna minaso ya maisha tunaingia kwa sababu tumekosa ushirika na Mungu kwenye maisha yetu. Wakati fulani mke wangu aliona katibu wangu wa kanisa amepata ajali na amekufa. Amepata ajali na amekufa. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Yeye hajui wala hana habari, anawahi kwenye kazi zake kama kawaida. Ilibidi tuingie kwenye maombi, tuombe kweli kabla hakujacha. Tuombe sana, tuombe, tuombe. Tuliomba siku ya kwanza, tuliomba siku ya pili, tuliomba. Sasa baada ya muda kidogo, baada ya maombi sana ya kutosha, akaenda kazini kwake, anafanya kazi kupitia yuko chini, yeye ni fundi welder, watu ma welder hawa watu wa kuchomelea. Yuko chini ya gari, ameweka jeki. Ameweka jeki. Yeye neema ya Mungu ilimsaidia kutuonyesha sisi tusimame kwa ajili yake. Mimi wewe sijui. Jeki ikafyatuka. Wanaofahamu ajali za jeki wanafahamu. Ikafyatuka. Bwana Yesu asifiwe. Likaja likamminya. Lakini sasa ona cha ajabu, bado alipokuwepo mimi sijui. Kama asingelikuwa Bwana Israeli na aseme sasa. Watu wakajua sasa huko atakuwa amekuwa chapati. Walipokwenda kumtoa, yani gari ile iliporudi, unajua mimi sio mtaalamu sana wa magari, kuna masprini huku chini nasikiaga huku chini. Mimi sijui sana. Mwambie Mtinege hajui sana, kwa hiyo ukikosea usimuonee na nini sana. Sijui sana masprini mimi huku chini huku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasema ikawa kama yuko katikati ya kitu kile kinachokita chini na kinachokita chini. Kwa hiyo gari iliposhuka hivi akawa yuko katikati yake. Akapata scratch tu kidogo. Walipokuwa wananyanyua ile gari wakajua kuna jamaa alishakwenda. Kuna jamaa anapumua, akamkimbiza hospitalini, amezimia tu, amezirai. Akaenda hospitalini akazinduka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yeye aliwahi asubuhi kwenda wapi? Kazini. Maandiko yanasema shetani ni kama simba angurumaye anayezunguka huko na huko na huko, atafute mtu wa kufanyaje? Wa kummeza. Mimi leo natangaza, hebu sema Mtinege anatangaza, hata kumeza kwa jina la Yesu. Wala familia yako, wala kazi yako, wala huduma yako haitamezwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hautakufa kabla ya wakati wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema Rubeni, wewe ni mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Anasema umewazidi wote kwa nguvu, umewazidi wote kwa uweza na kila kitu. Unajua kwa nini? Neema ya Bwana iko juu yako. Haleluya. Neema ya Bwana iko juu yako. Haleluya. Jambo la tatu, maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko yanaondoa vikwazo vya mafanikio yako kwa kufanya milango ambayo ilikuwa imefungwa kufunguliwa. Yaani kama ni kama nanili tuna ni kama tunasema hivi, ukienda kwenye jeshi la polisi kuna kitu kinaitwa patrol. Wangapi ni maaskari hapa? Nani askari hapa? Ile safisha njia ile. Okay, jana nilikuwa kwenye gari, nilikuwa natoka Kasera ninaenda mjini jana. Tulipofika uwanja wa ndege hapa tukutana na bosi. Unasimama sasa unafanyaje? Tukasimamishwa gari, nikamwambia kwa nini gari inasimama? Akasema waziri mkuu anapita. Nafikiri kuna neno lingine unanyamaza kimya, waziri mkuu anapita. Bwana asifiwe. Sasa kabla ya waziri mkuu kupita kuna vitu huwa kuna mashabiki huwa wana, yani wale wasafisha njia huwa wanapita kuangalia kama yani Mambo yako shwari. Tunaelewana jamani? Nataka niseme nini? Kwamba maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne ni kama ile kikosi cha polisi patrol kwenye siku unayoiendea kwenye maisha yako. Kinaangalia tatizo liko wapi, tatizo liko wapi, tatizo liko wapi. Na kama kuna tatizo, utaona mzigo unaongezeka kabla ya kwenda kwenye shughuli zako za kutwa. Unajua kuna watu wanaamka alfajiri kama lugha mbaya hii kidogo. Naona inanigomea kutoka. Kweli nitamke, naona inanilazimisha kutoka. Na najua kuwa watu hawako hivyo. Unajua bwana, mtu ambaye amefumaniwa amechepuka. Ile mtu anapo akakutwa hivi twa, ile baru ile anayokimbia ile, ile baru ile anayokimbia ile. Acha bwana. Ngeukia mwanza kumwambia acha bwana. Mwambie acha bwana. Haleluya. Haleluya. Watu wanacheka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natoka pale. Sawa jamani? Sasa kazi yake ni kufanya patrol. Chochote kinachokutwa, chochote kinachofanyaje? Kinachokutwa kinaondolewa. Na thubutu, fanya mchezo na jeshi la polisi. Mkubwa anapita alafu wewe unapita na gari lako njiani. Unajidai usikii. Fanya mchezo huo. Wafanye huo mchezo. Kama hujawahi unataka ujaribu, kajaribu wewe. Ila mimi sikushauri ujaribu, sio kwa neno langu. Usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakutoa wanavyoweza kukutoa, watakupeleka wanavyoweza kupeleka. Sasa maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne ni kama police patrol kwenye maisha yako, kwenye kazi unazokwenda kuzifanya kwenye maisha yako na chochote unachotaka kwenda kufanya. Tunaelewana jamani? Ili uweze kufanya kazi ya ufanisi, ili uweze kufanya vitu, ni kama patrol yako. Kwa kabla, yani manake ni kama wakati mimi nasoma historia, kuna mwalimu wangu wa historia alinifundisha kwamba wakoloni walitumia njia kadha wa kadha kuingia kwenye taifa letu la Tanzania, Afrika Mashariki na bara la Afrika. Moja ya njia aliniambia hivi, walitumia nguvu za kijeshi. Tunaelewana kanisa la Bwana? Haleluya. Lakini mbili, alisema walitumia mikataba ya ulaghai. Tatu, aliniambia walitumia njia ya wapelelezi. Sawa sawa jamani, wapelelezi wote hawa ni wa muhimu na wana kazi tofauti tofauti. Nataka niseme hivi, maombi haya ni kama mpelelezi fulani, anapeleleza mwanzo wako mpaka mwisho wako wa siku, apate kuona ni nani ambaye tunaweza kumfumania, ni nani, ni nani. Na tukimkuta tu tunampiga bao, anachapa na kuondoka na kimbia. Tunaelewana jamani? Hiyo ndio kazi yako. Hebu sema mimi ni jemedari wa Bwana. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Okay. Jambo la nne. Jambo la nne. Maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko ya siku unayoiendea yanakalisha baraka yako. Yanaikalisha baraka yako. Yanakalisha baraka yako. Yanakalisha baraka yako kwa namna gani? Siku ina changamoto nyingi. Siku ina changamoto nyingi. Biblia inasema kila siku yatosha kwa maovu yake. Na dunia hii Biblia inasema imekaliwa na maovu na ina majaribu mengi yanayotokea, yanakalisha baraka zako. Eneo ambalo ungepatikana na ajali, ungepatikana na traffic case, kwa sababu patrol ya polisi ilipita na jamaa walipigwa bado wakakimbia, unapita bila shida yoyote.
Ungepita bila shida yoyote. Wakati tunajiandaa na huu mkutano ambao umepita juzi, tulikuwa na mkutano hapa Tanga. Unajua siku kama ya leo, wakati tunashughulikia matangazo yale mabillboard makubwa kwenye kampuni moja inaitwa Outdoor, nilifanya nao kazi mwaka 2021. Tulikuwa na mkutano pia mkubwa ulikuwa unaitwa SOS Adventure. Baada ya kufanya nao mkataba, kulitokea kidogo tatizo, kidogo changamoto kwenye matangazo yetu, yani biashara yetu. Walichelewa kuweka matangazo, na baada ya kuchelewa kuweka matangazo pia walipoweka matangazo yakazuiwa pia na upepo. Kwa tukawa tumelipa hela nyingi sana, milioni kama 2 na ushei hivi, lakini nililipa robo tatu, kwa sababu ndio sheria ya fedha. Nililipa robo tatu ya makubaliano yetu, ili kama kunatokea chochote kumwambia mtu nirudishie pesa ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi nilipe robo tatu mpaka mkataba utakapokuwa unakwisha, nitakumalizia robo yake nyingine, bakisha kama milioni 1,056 hivi elfu, 1,756,000 hivi. Sasa baada hapo tulipoingia tukaandika notification letter kwao, yani barua ya kuwajulisha kwamba kuna shida. Wakaipokea na tukakubaliana kiwango cha kulipa toka milioni 1,700,000 tukawalipa 400,000 kama na kumbe hawakuweka kwenye mafaili yao, waliignore. Tunaingia mkataba nao sasa hivi, tukadeposit hela ya kwanza, inakuja notification letter kwamba tunadaiwa tulipe deni kwanza. Mnanielewa? Ni kazi ngumu kweli. Alafu huyu ni mzabuni mwingine na yule alikuwa ni mwingine, alafu mimi ndio mhasibu, alafu mimi ndio niliyekuwepo, maanake nilikula hela. Mnanielewa ninachokiongelea? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunazungumzia kukalisha baraka, changamoto zinapotokea. Changamoto zinapotokea, manake mwizi anakuja kula. Mwizi anakuja kula. Tunaelewana jamani? Hata kama ni gari yako imekwaruzwa, unakwenda kwa fundi, ile pesa ya chakula nyumbani unaitoa. You give it out. Haleluya kanisa. Haleluya. Sasa ilibidi Mungu akanipa mamlaka. Nikawapigia simu, nikaongea kwa mamlaka kweli. Nikasema nyinyi kwanza inaonekana hampendi kampuni yenu. Wakaniambia kwa nini? Nikamwambia wewe unaniandikia barua kwamba tumesimamisha kazi yenu siende, alafu mnaniambia mhasibu amegundua tatizo, alafu mhasibu ndiye amenisimamisha. Mhasibu ana mamlaka gani? Mimi nimefanya mkataba na mhasibu mimi. Nikamwambia nyinyi mnahatarisha kampuni yenu, angalieni sana. Hatarisha kampuni yenu. Bahati nzuri sasa hiyo elimu kidogo na mimi ninayo. Na nijua kweli kabisa wamehatarisha kampuni yao. Alafu nikamwambia jambo la pili, nyinyi inaonekana hamjielewi. Hamjafanya utafiti vizuri kwamba ilikuwaje. Unaponiandikia mimi mteja ni picha mbaya, kama baadaye itajulikana wewe ndio una makosa, alafu wewe ndio unayenipa unayenifanyia, unayenipa, unayetolea huduma, alafu baadaye inajulikana wewe umekosea. Kwambia ni sifa mbaya sana kwenu. Labda nina uhakika mimi sidaiwi. Bahati nzuri nilikuwa nimetunza kumbukumbu zangu, nikawatumia kumbukumbu zangu zote. Nilipowatumia kumbukumbu zangu zote, nakumbuka kabla hukumu haijatoka ile asubuhi, nilijaribu niombe mambo yangu yaligoma. Niliomba sana kwa uchungu juu ya jambo hili, niliomba kweli. Alafu baadaye Roho Mtakatifu akaniambia imekwisha. Akaniambia imekwisha. Mchana napokea hukumu kwamba tuendelee na kazi, ya mambo yaishi. Tuendelee na nini jamani? Na kazi, ya mambo yaishi. Sasa kwa sababu mimi lengo langu ni kazi, sikutaka kufuatilia mambo mengine. Mwana mtu mzima akiomba msamaha hawezi kuambia nimekosea. Unamwacha hivyo hivyo alivyo, imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Baraka inakalishwaje? Inakalishwa pale Mungu anapokuepusha na majaribu ambayo ilitakikana upatikane nayo, haupatikani nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya Mlango pasipo mlango, anafanya mahali kutokea mahali pasipo pa kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lengo la Mungu kuachilia baraka kwako. Sema ni lengo la Mungu kuachilia baraka kwako. Jambo la pili, ni lengo la Mungu kuzikalisha. Tatizo sio baraka kuachiliwa, tatizo ni kukalisha baraka. Tatizo sio kuwa na upako, tatizo ni kukalisha upako ambao umeupokea. Tatizo sio kuwa na mke wala mume, tatizo ni kukaa kwa amani na huyo mke wako, upako wa kukaa. Haleluya, haleluya. Unajua, usipojua hili utapata shida. Kuna watu waliomba nipe mke, wamepata, nipe mume, wamepata, wamepata neema ya kuoa na kuolewa, alafu hawana neema ya kukaa na huyo waliyemuoa na huyo waliolewa naye, wanamsingizia shetani. Haleluya! Ni kazi ya Mungu kunipa upako, ni kazi yangu kumaintain upako ambao Mungu amenipa. Wengine hawajanielewa bado. Hebu mgeukie kwanza kumwambia najua hajakuelewa vizuri haya. Ni kazi ya Mungu kukupa mke. Kule niachane na upako. Ni kazi ya Mungu amekupa mke. Jamani, ni kazi ya Mungu amekupa mke. Ni Mungu amefanya kazi amekupa mke. Lakini sio kazi ya Mungu kukuwezesha kuendelea kukaa na mke. Ni una nafasi yako wewe ili uendelee kukaa na mke. Alafu Mungu ndiye ahusike kwenye maisha yako. Ametuambia ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Mwambie Mungu, nipe hekima ya kukaa na familia yangu na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nao utauona wokovu wa Bwana. Tunaelewana jamani eh? Haleluya. Sasa nazungumzia Mungu huwa anaziachilia baraka, lakini ni kazi yetu kuzitunza baraka. Tuna wajibu wa kutunza baraka ambazo Mungu ametupa, na tusipojua tutaendelea kutaka, tutaendelea kutaka, tutaendelea kutaka. Nimepita kwenye maeneo mbalimbali kama mhasibu. Wakati fulani kampuni yetu moja ilibarikiwa ikapata pesa nyingi za wafadhili, alafu zile pesa baada ya kufanya kazi zikabaki. Baada ya kubaki, nilipokuwa nimekaa kwenye kikao cha watendaji wakuu wa kampuni, tufanye nini na hizi pesa? Mwenyekiti akaniambia hivi, akaniambia jamani, mhasibu hayo wa mwisho kusema, wengine tutoe mawazo. Tulikuwa na kama milioni 3, milioni 4 hivi. Mmoja ananyosha mkono akasema, jamani, tugawane milioni 4 4. Mmoja akasema hivyo hivyo vile akasema hivyo hivyo, safi kabisa. Alafu wote wakauliza, mhasibu unasemaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, unajua jamani, tusiwe na pressure. Tutulize, tutulize. Tumekuwa kwa Wamasai, tutulize mori. Kuna Wamasai wako wapi? Wamepesha mkono. Mwambie tuliza mori. Mwambie Masai tuliza mori. Tuliza mori Masai. Nikamwambia mtulia, mtulie. Nikasema msiwe na wasiwasi. Unajua kwa anafanyaje? Wasema sasa tuchukue zote alafu tuangalie kidogo tu ibaki kule. Hebu tukipiga laki 4 4 wote hapa tunachukua zinabaki ngapi? Angalia ibaki kidogo. Nikamwambia mwenyekiti sasa tusifanye hivyo. Nikamwambia hapa issue ni kwamba tu tuchukue allowance shilingi ngapi? Alafu hizi zingine zibaki. Hebu tutulize moli. Mungu anapoachilia baraka inawezekana kesho usipate. Tunaelewana jamani? Hiyo ni kanuni ya uchumi ya kawaida. Tunaelewana jamani? Chochote unachokipata, kuna chakula, kuna akiba, kuna kuwekeza. Nimewahi fanya kosa moja, sikumpeleka mtoto wangu shule mwaka mzima kwa sababu ya ujinga niliofanya. Na wewe usifanye, mwambie sio mjinga kama Mtinege. Mwambie mtoto, mwambie sio mjinga kama Mtinege.
Nilipata hela mwishoni mwa mwaka nikapata karibia milioni, mke wangu siwezi karibu milioni. Mtoto wangu anatakiwa aanze chekechea mwaka kesho. Nilizikunguta zote elfu, alafu nikamtegemea Mungu atanipa zingine. Naelewa jamani? Upako wa kukalisha baraka. Kanuni ya fedha kwa sisi wachumi tunasema hivi, pesa huwa inakataa kukaa kwenye mikono, huwa inalazimishwa ikae. Huwa inakataa, ila ina hiari kutoka. Nikichukua pesa hapa nikikupa, yani nikikupa tu within one minute, si one second, sijui umepata mtumizi, nikiichukua ukimwambia mtu wewe mwenzako, unaambia sasa nimeshaipangilia tayari, na haitoshi, hapa haikuwa ya kwako. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hivi anawaelewa vizuri, si ndivyo? Haleluya! Wangapi washindi wa Bwana wanyoshe mikono waseme tunaelewa? Haleluya, haleluya. Mama, unipe notification ya muda. Unajua sisi tunaongea, alafu sio kaongea utaniletea tu nani fulani, tupate kujua vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hilo ni jambo. Kwa hiyo baraka za Mungu zinakaa. Tunahitaji hekima ya Mungu ya kukalisha baraka zetu ambazo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hilo lilikuwa ni jambo la ngapi vile? La nne, si ndivyo jamani? Haleluya. Okay, jambo la tano. Jambo la tano. Tunasema hivi. Maombi usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko yanalikalisha jina la Bwana kwenye kila eneo au jambo unaloliendea. Yanalikalisha jina la Bwana. Yanalikalisha jina la Bwana kwenye jambo unaloliendea. Kwenye jambo unaloliendea au unalokusudia kuliendea, yanalikalisha jina la Bwana. Haleluya. Maandiko matakatifu yananiambia hivi kwamba umkabidhi Bwana njia yako, umkabidhi Bwana njia yako. Maandiko matakatifu yananiambia umkabidhi Bwana njia yako, alafu yanasema na pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi, cha kwanza umkabidhi, alafu njia yako hiyo, mipango yako, vyovyote ulivyo navyo, ukishamkabidhi usiwe na pressure, usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kuomba, kwa kusali, kwa kushukuru, haja zako na zijulikane na Mungu. Alafu mtumaini, uwe comfortable, kae vizuri, sio na pressure. Asema na amani ya Mungu, amani ya nani? Ya Mungu inayopita fahamu zetu na akili, itatuhifadhi, itakuwa pamoja na sisi. Na kila penye amani pana mafanikio, pana mema. Na moja ya vitu Mungu anapokaribia kutendea mema vitu, amani, utulivu unakuja kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki wataongozwa kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Kwenye kitabu cha Hesabu, Hesabu 6:22 hadi 27. Hesabu 6:22 hadi 27. Wanatufundisha namna ya kuweka jina la Bwana kwenye maisha yetu. Kinatufundisha namna ya kuweka jina la Bwana kwenye maisha yetu. Haleluya. Biblia inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanao uambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Aha, kweli eh? Ha. Kumbe kinywa changu kinaweza kuliweka jina la Bwana linapokwenda. Maandiko matakatifu yanasema hivi, uzima, sema uzima na mauti vipo katika uwezo wa nini jamani? Wa ulimi. Katika kinywa baraka Zinatoka, si ndivyo jamani? Katika kinywa laana zinatoka. Unajua iko hivi, ninaposema hivi ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kuhani anaposimama mbele yako na kutamkia baraka, take it serious. Unanielewa kanisa la Bwana? Unajua Biblia inasema hivi, eti Musa atakaposema Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akufadhili, Bwana akupe amani, anasema yaani hivyo ndivyo anavyoliweka jina la Bwana kwenye maisha yako. Wangapi wanataka jina la Bwana liwe pamoja nao popote unapokuwepo? Haleluya. Wakati fulani nilisikia ushuhuda wa mhubiri mmoja, anasema hivi, wakati akiwa kanisani anawabariki watu wake, yani kanisa ambalo Mungu amempa. Wakati anabariki, anaambia Mungu awabariki ambao hawajajenga nyumba wajenge kwa jina la Yesu, ambao hawana magari wapate magari kwa jina la Yesu. Ghafla miongoni mwa washirika Mungu akamfungua macho ya kiroho, akawa anamuona mchungaji wake anaongea. Sasa wakati anamuona mchungaji wake anaongea, akakuta kuna malaika wamekaa wako pamoja na yeye pale mbele. Sema majaya ati malaika yamekaa yako pale. Anasema wakati anaomba aliposema Bwana akubariki, pokea walio, asema walio wagonjwa wapate afya kwa jina la Yesu. Anasema kila aliyekuwa anaamini, anasema wale malaika kazi yao walikuwa wanachukua kwenye ulimwengu wa sasa. Naona yule ambaye ameamini kwamba anapokea gari, alikuwa anaona kabisa malaika anaenda moja kwa moja mpaka kwa yule mpa, anampa gari mkononi mwake. Yule ambaye ana nyumba na ni kweli ndani yake anaposema amen, nijenge nyumba, alikuwa anaona moja kwa moja nyumba inakwenda, malaika anafanya kazi. Anasema alikuwa anaona malaika wanakwenda, kila mmoja anampa paseli yake, wale walioamini maneno ya kuhani alipokuwa anaongea. Mnanielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moja ya kazi ya kanisa, hebu sema kazi ya kanisa ni kulikalisha jina la Bwana mahali popote hilo kanisa lilipo. Mama yangu mmoja amewahi kwenda kwenye nyumba, aliwahi kwenda kwenye nchi za kigeni. That's very wonderful. Alipokwenda sema ehe, ehe, nisikilize vizuri. Alipokwenda akapewa chumba chake. Unajua nyumba za kupanga zina raha yake, alafu zina tabu zake. Haya, kama hujapita shauri yako, lakini wengine tunajua. Sasa choo kimoja, bafu moja, kila kitu humo. Haya, kulikuwa na vyumba vingi, akapewa chumba chake kimoja. Sasa si unajua usiku mpendwa, akaanza akasema, mahali hapa popote na achilia moto, hakuna mapepo wala mnyamkera wala vyovyote wala kila kitu kupita hapa. Anasema akasikia sauti inasema, akasema haututendei haki. Wewe hapo ulipo sawa, hatuingii. Sasa mbona tuzuia na huko? Kwani huko unatuzuiaje? Hatukugusi wewe, sawa kweli wewe hatukugusi, yaani wewe hatukugusi. Lakini sasa tuanze kwenye sheria ya ulimwengu wa roho, na hawa je? Hapa tukiingilii hapa kwenye nani hapa tukiingilii. Hata kama kuna wachawi wengi huko, lakini hapa hatukiingilii. Lakini usituguse huko, huko sio kwako, ni nyumba ya mtu mwingine. Yaani nyumba ya mtu mwenye familia, useme pepo usiingie kama yeye anaitaka pepo iingie. Ndio maana mnaona mkalala kitanda na mtu mmoja anapigwa, alafu wewe upigwa na upako wa kutosha na kumuokoa. Wanaelewa vizuri kanisa la Bwana. Haleluya. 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 Rafiki yangu mmoja wakati nasoma form 6 na form 5, asubuhi aliamka mkali. Akaniambia Mtinege leo hujatendeka. Kaambia kwa nini? Akasema leo sijalala. Nimefukuzwa na wanajeshi kuanzia usiku nipo mpaka asubuhi. Leo hujaniombea. Lakini Mimi nimelala kama mtoto mdogo kuanzia ule usiku mpaka usiku. Kwa pepo yanakuja yanampiga yeye, yanamuonea yeye, alafu mimi nimelala kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mamlaka katika ulimwengu wa nini jamani? Wa roho. Na yenyewe na sheria yake. Tunaelewana kanisa la Bwana? Pointi yangu ya msingi, kumbuka usisahau. Tunaliweka jina la Bwana kwa mamlaka ambayo Mungu ametupa. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Vinywa vyetu vitamke baraka, vitengeneze atmosphere ya ufalme wa Mungu. Usiwe na mashaka. Tunaelewana kanisa la Bwana? Haleluya. Kwa sababu chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi kuvuna kitu ambacho hujapanda katika ulimwengu wako. Kila mapando ambayo unavuna ambao hujawahi panda kwenye ulimwengu wa roho yameyeyuka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yasikae kwako wala kwa watoto wako wala kwa uzao wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Haleluya. Haleluya. Jamani, tunaelewana? Lakini pia jambo la mwisho linaendana na hilo lililongelea baraka. Yanasema hivi: maombi ya usiku wa zamu ya tatu na ya nne kama malimbuko yanafanya baraka za Mungu alizokukusudia kwako kuachiliwa na kukupata, yaani kukujilia na kukupata. Yanafanya baraka za Mungu ambazo ameachilia kwenye siku unayoiendea kukujilia na kukupata. Ile pointi ile tulisema kwamba yanakalisha baraka. Hii tunasema yanafanya baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako ziachiliwe au zikujilie, alafu zikishakujilia zikupate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana kujua hili. Unajua si watu wote ambao baraka za Mungu zimeachiliwa kwao zinawapata, wengine haziwakuti. Zinakuta wameondoka mahali walipokuwepo. Haleluya. Haleluya. Unanielewa kanisa la Bwana? Iko hivi. Unajua baraka za Mungu zina hengi, ziko kila mahali, lakini tatizo kupata. Hapo ndipo pana vizuizi vingi hapa, zikupate, zikupate. Haleluya. Haleluya. Unajua nilikuwa naongea na mke wangu na nilikugusia siku moja hapa, nafikiri kwanza semina. Kuna watu waliniahidi kunisapoti ujenzi toka nilipoingia mahali pale, lakini hawakunisapoti hata siku moja. Kila siku naambiwa mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao. Kuna mtumishi mmoja alifundisha somo zuri nikalielewa, roho ya kuchelewesha. Nilipoanza yale maombi alinifundisha namna ya kuomba, nikaendaka nilikuwa kama yalivyo hivyo hivyo. Nikaomba kama alivyosema, nikaomba kweli, nikaomba kweli. Unajua mwezi kabla hujaisha, kuna mtoto wa dada yangu aliye na muda mrefu akaniambia nitakutumia hapo wiki ijayo Jumamosi haitapita, nitakutumia ile hela ile mwaka ule. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeona hiyo, unajua kwa nini nimeona hiyo? Juzi juzi kuna kitu Mungu alituambia tufanye na mke wangu kwa mchungaji mmoja. Tunaelewana jamani? Roho ya kuchelewesha. Mpaka leo hatujatoka kwenda kwake. Unajua kwa nini? Naomba nisikilize. Tulipompigia simu, nikamwambia ninakuomba Bwana leo kabla ya saa 4 uje hapa nyumbani. Unajua akaniambia niko busy. Nikamwambia ninakuomba mchungaji uje. Nikamwambia niko busy. Hapo akaniambia, kwani huwezi kuniambia kwenye simu hilo jambo? Kama mchungaji, najua ni maana nimekupigia simu. Kuna mambo siwezi kuongea kwenye simu. Ninakuomba uje jambo, kuna mambo nataka tuongee mara moja. Unajua akanipigia tena. Tulipokuwa tunaendelea kuongea tukataka kukwazana. Mimi nasema hivi, yeye anasema.
Lile, mimi nasema hili, yeye anasema lile. Mpaka sasa nimekusudia nimpe mpaka sasa, lakini hii ni wiki, kesho ni wiki ya tatu. Yaani mnanielewa ninachosema? Kuna watu wengine wanacheleweshwa kwa sababu ya kukosa utii kwenye maisha yao. Tunaelewana kanisa la Bwana? Haleluya, haleluya. Njoo hataki, njoo hataki. Unajua njoo hataki, hataki kupewa kitu au hataki, na hicho kitu cha muhimu sana kwako. Na nikagundua kwamba yule mchungaji kuna roho ya kuchelewesha inamtafuna, kwa sababu kuna wakati kuna mtu tena kupitia mimi aliniambia tafuta mchungaji unayotaka waona asaidiwe. Walikuwa na msaada ya nguo, walikuwa na msaada ya baskeli. Nikampa namba ya hao watu, nikampa namba yake, wakampigia, akaambia mimi siwezi kuja, kama mnataka kuniambia niambie huku. The spirit of delay. Na nielewa jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, jambo la baraka kuachiliwa. Kwa mfano mpaka sasa baraka Mungu alisema na sisi, baraka yake imeachiliwa mpaka sasa hivi, imeachiliwa yani na hengi yani mpaka sasa. Ina hengi. Ina hengi kati ya Mtinege hapo kuna space hapo katikati mpaka ikufikie. Mpaka sasa ina hengi. Ina hengi. Tungekuwa kwenye masuala ya mitandao tungesema pesa hii mnasemaje kwa mchungaji? Imefanyaje ile pesa inayo hengi hivyo ina hengi? Iko hewani, iko hewani, haijamfikia mtu. Anasema ukienda kule kwa wakala anasema hakuna. Ukienda kwa mteja imetoka. Ukienda hewani anasema ina hengi hengi bado haijafika. Haleluya. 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 Unajua hii ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi yetu nasema hivi, yanafanya baraka za Bwana ziachiliwe, zikujilie alafu na kukupata. Unajua kuachiliwa ni kitu kingine. Baada ya kuachiliwa zinakutafuta zikupate. Sasa hapo ndipo zinapoweza kuzuilia mahali popote. Kunaweza kuwa na jambo. Kamuulize Danieli, jambo la siku 21 ilikuwa masiara. Kuna jambo hapa, baraka imeachiliwa, alafu kuna jambo hapo katikati. Ina hii mbinguni anasema nitaachilia msaada, alafu huku hakuna. Sasa hii shida iko wapi? Mtandao unasumbua, ina hengi hapa hapo hewani. Haleluya, haleluya. Mwambie usiwe wewe. Naomba simama juu. Naomba simama juu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Nataka niombe dhidi ya roho ya kuchelewesha, lakini pia nataka niombe na wewe juu ya baraka za Mungu ambazo zina hengi hengi hewani kwa ajili yako. Nyosha mkono wako juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu naomba tuombe kwa pamoja. Sema, ninakushukuru ee Bwana.
Nakushukuru ee Bwana.
Asante kwa upendo wako wa ajabu.
Asante kwa upendo wako wa ajabu.
Asante kwa neema.
Asante kwa neema.
Asante kwa rehema.
Asante kwa rehema.
Umeniambia Bwana,
Umeniambia Bwana,
nikikaribia kiti cha neema
nikikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, nipewe rehema
kwa ujasiri, nipewe rehema na kupata neema ya kunisaidia wakati wa mahitaji yangu.
kupata neema ya kunisaidia wakati wa mahitaji yangu.
Asante kwa neema hii ambayo umeiachilia kwenye maisha yangu siku ya leo. Unalituma neno lako lipate kuniokoa, lipate kunitoa katika maangamizo, katika taabu, katika shida, na kila neno ambalo umelituma kwangu lazima lizae matunda. Asante kwa neno hili ambalo Bwana limezaa matunda kwenye maisha yangu, kwa mamlaka uliyonipa katika ulimwengu wa roho, umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge, kazi zote za Ibilisi, wala hazina chochote cha kunifanya katika maisha yangu. Natangaza katika ulimwengu wa roho, kila baraka, kila uzima ambao Bwana umeuachilia kwenye maisha yangu haujanifikia kwenye maisha yangu, natangaza kunifikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya kunichelewesha kwenye maisha yangu kwa sababu ya kutokuelewa, ya kutokuzingatia, nina siri sema Bwana, ninaikemea kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Natangaza pasipo njia kufanyika njia kwa jina la Yesu. Kila ukuta bomoka kwa jina la Yesu. Kila mashimo natangaza, natangaza, natangaza kuto kunimeza kwa jina la Yesu. Kila silaha ile ya mwovu Ibilisi, magonjwa, kukataliwa, kuonewa, kuachwa, kutukanwa, kuanzia sasa ninawahukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa baraka za rohoni, kwa baraka za mwilini, kwa baraka za mwilini. Asante Mungu kwa sababu uko pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Pigia makofi mengi wakati mama
Yes, Lord.
Endelea kupiga makofi. Endelea kupiga makofi. Inawezekana umepokea kwa Bwana. Asante Baba, nashukuru kwa sababu unaonekana, kwa sababu umetusaidia, kwa sababu umetupa neema, kwa sababu umetufungua, kwa sababu umeachilia zile baraka, na zile baraka zinakwenda kukaa, zile baraka zinakuwa ni rehema. Umetufikia hata siku ya leo. Ninakushukuru ee Bwana kwa sababu ya uaminifu wako na uwezo wako.
Shukuru kwa mtumishi wako kwamba umempa neema, kwamba umempa kibali katika siku ya leo kusimama mbele zako na mbele za watu wako. Ninakubariki sana, ninakuinua Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie Yesu makofi na vigelegele vya kueleweka.
Unajua mtumishi yupo ndio kamaliza. Design yake ndio kama hiyo. Tangu mwanzo mimi nilipata hiyo message kwamba kila anapotamka anasema leo. Mimi nilikuwa napokea nikajua hapa watu hawaelewi. Yaani hiyo ndio imetoka. Bwana asifiwe. Yaani hivi ndio imetoka. Sasa kama unasubiri niitwe mbele, yaani hapo kama umepokea, pokea katika jina la Yesu. Hey, Roho Mtakatifu ana design tofauti tofauti, analiturujia. Oh yes. Amen. Watu wengine alikuwa anasubiri atuite mbele, atuite, yaani hapo ndio Roho Mtakatifu alikuwa anatenda. Tena ametuweka vizuri kwamba kama ulikuwa unaamini, kumbe alikuwa anamaanisha huko mwishoni. Kama mwanzoni hukuamini, huko mwishoni amini sasa. Upokee katika jina la Yesu aliye mahali hapa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikuachilie ukae sasa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa semina ambayo umehitimisha nasi kwa design ya Roho Mtakatifu aliyokupa. Tunashukuru sana. Tutaongea mwishoni, nimkaribishe kwanza mzee aweze kutangaza matangazo, alafu mwishoni tamalizia. Karibu mzee wa kanisa, malizia kwa matangazo. Pole shemasi wangu. Haleluya. Yote ni mema.